Tutakuwa na somo mchana huu linalosema maana halisi ya maisha katika Kristo. Maana halisi ya maisha katika Kristo. Maana halisi ya maisha katika Kristo. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa kutuongoza katika vipindi ambavyo vimekwisha kupita. Roho wako alikuwa pamoja nasi, pamoja na wakufunzi wetu. Na hata sasa tunakualika ukapate kuwa pamoja nasi katika ibada ya mchana wa leo. Tuongoze, utufundishe, utuhekimishe kwa Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Katika kitabu cha Luka sura ya 8, Yesu alikuwa katika hekalu anafundisha. Alikuwa akifundisha. Alikuwa na mfululizo wa vipindi mbalimbali. Ukisoma katika vitabu anakueleza kwamba, vinaeleza kwamba alikuwa akizunguka huku katika miji, katika vijiji akifundisha neno la Mungu. Kwa hiyo alikuwa katika mfululizo wake wa kufundisha. Na wakati akiwa yuko kufundisha, alikuwa ametoka nyumbani muda mrefu. Kwa hiyo yuko kwenye kazi, anatembea, yuko kazini. Basi mama pamoja na ndugu zake waliona wamtembelee kule alipokuwa akifundisha. Kwa hiyo wakamtembelea. Walipofika pale, na watu wakaleta habari kwa Yesu, mjumbe maalum akaleta habari, kama tunavyoweza kusoma katika kitabu hicho cha Luka sura ya 8 mstari wa 21. Habari iliyoletwa kwa Yesu ni hii ya kwamba ndugu zako na mama wamekuja, wanakutafuta, wanahitaji kukuona. Jibu la Yesu liko katika sura ile ya 8 mstari wa 21. Akajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ndio hao walisikiao neno langu na kulifanya. Kama ukimsikiliza Yesu na ukakosea kumwelewa, unaweza ukadhani ya kwamba labda hakuwathamini ndugu zake. Na wao walitegemea kwamba atasimamisha mambo yote halafu awapokee kwa shangwe. Kwa hiyo kile walichotegemea na mkutano kile ambacho ulitegemea hakikuonekana, ila kilionekana kitu ambacho hakikuwa katika mawazo yao, na yalitoka majibu ambayo hayakuwa katika mawazo yao. Majibu haya unaweza ukaona kama ni mepesi sana, kama ya kupungukiwa au kuwakosea adabu wale ndugu. Anasema ni kama kuwakana hivi. Anasema akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ndio hao walisikiao neno la Mungu na kulifanya. Maana halisi ya maisha katika Kristo. Ameongea maneno mawili makubwa katika sentensi hii Yesu. Anasema ndugu zake ni wale wanaosikia, jambo la kwanza. Kwa sababu mkutano ulikuwa umetulia kusikiliza neno la Mungu ambalo lilikuwa linahubiriwa na Kristo. Na si wote waliokuja kumsikiliza. Kulikuwa na wafanyabiashara waliendelea na shughuli zao. Kulikuwa na wakulima waliendelea na shughuli zao. Kulikuwa na wafugaji waliendelea na shughuli zao. Na wengine wengi ambao wala hawakuvutwa, hawakutaka kwenda kumsikiliza. Kwa hivyo Yesu aliheshimu kitendo cha watu ambao waliacha shughuli zao zote wakafanya maamuzi ya kuja hata kuketi kumsikiliza. Aliheshimu sana. Aliona hawa ni watu wa maana sana katika sayari hii. Kwa hiyo kumbe mtu anapoacha shughuli zake akatenga muda kwenda kusikiliza neno la Mungu, mbingu na Kristo mwenyewe anawatazama watu hawa kama ndugu zake, na anawatazama watu hao kama ni watu wa maana sana kwake. Ndiyo, ni vigumu kuacha shughuli za kuleta kipato cha kila siku kwa watu wengi na kwenda kumsikiliza mtu mwingine. Ni vigumu. Lakini basi wale walioenda kusikiliza walionyesha ya kwamba wameheshimu na wana matumaini. Na kwa hivyo Mungu aliweza kuonyesha, Kristo aliweza kuonyesha heshima yake kwao, lakini pia ukubali wake kwao. Kuna jambo la pili ambalo alilizungumza. Alisema wanaosikiliza namba moja, lakini namba mbili na kufanya. Kuna kusikiliza halafu ukaacha hapo hapo kile ulichosikia, usikifanyie kazi katika maisha yote. Na hili ni tatizo kwa watu wengi, hata sisi tulioko hapa. Kuna kusikiliza hakuwezi kukamilika bila kufanya kile ulichosikiliza. Kwa hiyo maana halisi ya maisha katika Kristo ni kusikiliza kile Mungu anachotaka katika maisha yetu, halafu na kukifanya. Kusikiliza na kukifanya, si kwa kuhubiri ukweli, si kwa kuhubiri ukweli au kwa kugawa vitabu vilivyojaa ukweli wa neno la Mungu ndipo tunaweza kufanya ulimwengu umuelewe Kristo. Nieleweke hivi, sio kwa kuhubiri au kwa kugawa vitabu ambavyo vimejaa neno la Mungu ndivyo ambavyo tunaweza kufanya ulimwengu ukamjue Mungu. Hapana, ila kwa kufanya kile ambacho Mungu anataka tufanye katika maisha yetu, kwa kufanya mapenzi ya Mungu, vitendo, kwa kuishi kama Kristo anavyotaka tuishi, kwa kutenda kama Kristo anavyotaka tutende, ndipo hapo ulimwengu unaweza ukamtambua Mungu. Hilo ndilo hubiri la kweli. Hubiri la kweli la kuhubiri ulimwengu ni kuishi kama Kristo anavyotaka tuishi. Vitabu vilivyoandikwa kweli zote haviwezi kufanya maisha kuwa matakatifu. Vitabu tunavyovisoma vilivyojaa kweli zote, kweli zote, kuvisoma tu vile vitabu vilivyotunza na kujaa kweli zote havitufanyi sisi Wakristo kuwa Wakristo wa kweli wala kuishi maisha matakatifu, isipokuwa kwa kufanya zile kweli tunazosoma zilizojaa kwenye hivyo vitabu, kwa kuishi kwazo, hilo linafanya maisha yetu yawe matakatifu. Maisha halisi katika Kristo, maisha halisi katika Kristo. Kwa hiyo maisha halisi katika Kristo ni kutenda, kusikiliza na kutenda kile ambacho Mungu anataka tutende katika maisha. Mungu anategemea wale wote wanaomkiri kama Mungu wao, lakini pia wanaomkiri Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, watayadhihirisha matendo na maneno yao katika ulimwengu huu. Kwa hiyo anategemea sisi tudhihirishe maneno tunayozungumza na matendo tutakayoyafanya yatamdhihirisha Mungu katika ulimwengu huu. Maana yake watu watamjua Mungu kupitia maneno yetu, lakini zaidi kupitia matendo yetu. Hii itafanya tofauti baina ya Wakristo na wale wafuasi wa Kristo. Sikiliza, Wakristo wako wengi duniani, ila sio wafuasi wa Kristo. Wafuasi wa Kristo ni wale ambao wanaishi kwa kusikiliza na kutenda kile ambacho Mungu anataka watende. Ila Wakristo, wako watu wanaojiita Wakristo kwa sababu ya majina waliobatizwa nayo ni ya Kikristo, si ndio? Wanajiita Wakristo kwa sababu wamezaliwa kwenye familia za Wakristo. Wanajiita Wakristo kwa sababu wanapendelea kuwa Wakristo, lakini kile wanachotenda kinakataa kabisa wao kuwa Wakristo. Mtu anaweza kuwa Mkristo lakini ni mchawi, ila ana jina la Kikristo, ila anajiita Mkristo. Mlevi, anashinda vilabuni, kwenye makumbi ya densi, anavaa vile anavyotaka yeye kama wanavyofanya wavaavyo hao wa duniani, anazungumuza kama wazungumzavyo hao wa duniani, ila akajiita Mkristo. Kwa hiyo Wakristo wako wengi, ila Mungu anapendezwa na wafuasi wa Kristo ambao hao anasema wanamfuata kokote aendako. Hao wanaomfuata kokote aendako ndio hao ambao wanasikiliza na kutenda. Kwa hiyo maisha halisi katika Kristo ni kusikiliza. Hao wanaosikiliza anawaita ndugu zake, lakini hao wanaotenda, wanaoyasikia na kuyatenda maneno ya Mungu, hao ndio ndugu zake. Maana yake kwa kifupi, hao ndio Wakristo wa kweli. Unajua, Shetani aliharibu sura ya Mungu ambayo hapo awali Mungu alikuwa ameiweka duniani. Mungu alikuwa ameiumba dunia. Ukisoma kitabu cha Wazee na Manabii kinaeleza ya kwamba Mungu aliumba dunia katika uzuri, tambalale zake zilivyokuwa, wanyama walivyokuwa wa kupendeza na mimea yake, safu zilivyotengenezwa za tambalale na mito, mabwawa mazuri. Anasema malaika walikuwa wanapenda kutoka mbinguni na kuja kufurahia uzuri wa dunia yetu. Lakini baada ya dhambi dunia imeharibika kwa kiwango kikubwa. Anasema mabonde na miteremko ya ghafla, mito ya kutisha na kushangaza imetokea, wanyama wa hatari wametokea. Kwa hiyo sura halisi ya Mungu imeharibika katika dunia, haiko ile ambayo Mungu alikusudia iwepo. Lakini hata hivyo, Mungu baada ya kufanyika uharibifu, Mungu anatamani na akaamua kuirejeshea dunia sura yake, na yeye mwenyewe adhihirike halisi kwa wakazi wa dunia. Ndipo akamtuma Kristo ili Kristo aje aishi na kuonyesha sura halisi ya Mungu. Na baada ya hapo, wale wanaompokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, watakapoendelea kutenda, watakapoendelea kuishi kama Kristo alivyoishi, anasema sura ya Mungu itadhihirika katika ulimwengu. Kwa hiyo Wakristo kazi yao ni kuidhihirisha tabia halisi ya Mungu na sura halisi ya Mungu katika ulimwengu. Tutakapoishi kwa kuidhihirisha sura halisi ya Mungu na tabia halisi ya Mungu, tazama, wengi watavutwa na kumwelekea huyo Mungu tunayemwabudu. Ni kwa kupitia tu wale watu wanaomwamini na kuishi kwa kuzungumza kama Kristo na kuzungumza kama Kristo, wataidhihirisha tabia ya Mungu. Wale wanaosikia na kutenda, amesema hao ndio ndugu zangu. Kwa hivyo mchana wa leo natamani kuambia Mungu yuko tayari kutupatia nguvu, kutupatia uwezo wa kuishi maisha yatakayomdhihirisha yeye. Unajua, wengi wanatamani kuishi maisha hayo, lakini hayawezekani, kwa sababu ili kuishi maisha hayo ni lazima pawepo na nguvu, lakini nguvu haiko ndani yetu. Lazima pawepo na nguvu inayotoka nje yetu ituwezeshe kuishi maisha hayo. Na nguvu hiyo ni nguvu inayotoka kwa Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo wote wanaomwamini, Mungu Mwenyezi, wote wanaomwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, anasema Mungu yuko tayari kuwapatia nguvu katika maisha yao itakayodhihirisha tabia yake. Hapa tatizo linaweza kuwa wapi? Hebu tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Aliwaahidi tangu wale wanafunzi wa kwanza kwamba atawapatia nguvu. Sura ya kwanza aya ya 8. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Anaposema mtakuwa mashahidi, maana yake mutawavuta na wengine ambao bado hawajamjua Mungu watamjua, kutokea Uyahudi yote hata Samaria hata misho ya nchi. Maana yake watu wa lugha zote, watu wa mataifa yote, watu wa kabila zote na jamaa zote watamjua Mungu kupitia kwa watu wanaomwamini Mungu, watakapokuwa na nguvu ndani yao itakayowawezesha kusikiliza na kutenda. Watakapoona ya kwamba tunatenda mapenzi ya Mungu, amesema tutawavuta. Lakini amesema mtapokea nguvu. Kwa nini anasema mtapokea nguvu? Anatambua baada ya dunia kuanguka, uwepo wa Mungu katika maisha yetu umeondoka, ila maisha ya asili, nguvu ya asili ya yule mwovu ndiyo inayotawala maisha. Kwa hiyo lazima ije nguvu mpya nje ya nguvu ya yule mwovu ibadilishe maisha, na itakapobadilisha maisha itafanya maisha hayo yaliyobadilika yadhihirike katika ulimwengu. Yatakapodhihirika katika ulimwengu, ulimwengu wote utavutwa kwake. Na kwa hiyo jambo la kwanza ni kupokea nguvu inayoweza kubadilisha maisha, inayoweza kufanya tutende mapenzi ya Mungu. Sasa ukisoma hawa watu, wanafunzi hawa walipoambiwa wakakae Yerusalemu, lakini wasitoke mpaka watakapopokea nguvu. Jifunze walikuwa wanafanya nini kule Yerusalemu. Walikuwa wanaomba, walikuwa wanajitakasa, walikuwa wanaomba na wanajitakasa ili wafae kupokea nguvu. Hili inawezekana ndilo ambalo limekosekana, muda wa kukaa Yerusalemu, muda wa kukaa kwenye chumba chako kwa maombi. Huko ndio Yerusalemu. Usitoke nje, kaeni ndani hapo mjini, kaa ndani ya chumba chako, uombe, ujitakase, Mungu akupatie nguvu itakayokuwezesha kwenda kuishi na kutenda, ili ulimwengu utakapoona uweze kuvutwa na maisha, lakini na maisha kamili ya Kikristo. Kwa hiyo wengi tumekosa muda wa kukaa Yerusalemu, Yerusalemu kwenye chumba cha maombi, muda wa kujitakasa. Kwa maana hiyo nguvu imekosekana kwa Wakristo wengi. Tumekuwa wasemaji wazuri, lakini sio watendaji. Si kweli? Tunasema, tunazisoma kweli kwenye vitabu, tutasoma juu ya vyakula, ila tunaenda kula tofauti na tulivyosoma. Tutasoma habari ya afya, mtu sijui alale masaa 8 kwa siku, ila tunaenda kulala tofauti na tulivyosoma. Tutasoma Mkristo anatakiwa avae namna gani, ila tukienda kuvaa halisi tutavaa tofauti na tulivyofanya nini. Kwa nini? Bado nguvu ya yule mwovu inatuvuta kwenda kutenda tofauti na kile ambacho tunatamani kukitenda na kile tunachojifunza kukitenda. Ili uwezekano uwepo wa kutenda kile tunachojifunza, Ni lazima tupate muda wa kukaa Yerusalemu bila kutoka kwanza, ili tupokee nguvu. Tupate muda wa kukaa kwenye vyumba vyetu, tujitakase, tupewe nguvu itakayokataa mivuto mibaya yote ya kidunia. Hayo ni maisha halisi katika Kristo. Katika kitabu hicho cha Yohana sura ya 15 mstari wa 4 ndipo anapoelezea ya kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu hamtaweza kuzaa. Sikiliza, tusipokaa ndani ya Kristo hatuwezi kuishi maisha ya Kikristo. Tutakuwa Wakristo ila hatutaishi maisha ya Kikristo. Ndio maana ni familia za Kikristo ila ni familia za mabondia. Humo ndani kiingia watu kila siku, wewe mwenyewe kwanza, wewe mwenyewe ulikuwa wewe mwenyewe, ulikuwa wewe mwenyewe mpaka saa 8 za usiku, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Hizo ndio familia. Watoto wanafanya wapendavyo, hakuna baba anayekemea watoto. Kuna watu ukikutana nao mtaani unawaza hivi, wametoka kwenye nyumba wanayoishi watu, wametoka kwenye mashimo. Lakini utashangaa ukifuatilia yule mtu ana baba yake na ana mama yake, na hajitegemei kwamba anatoka mji mwingine, anatoka mji ule ule. Halafu nyumba ni ya Shemas, nyumba ni ya mzee wa kanisa. Halafu watu wasiomjua Mungu huko nje ndio wanaoenda kumkemea huyo mtu kwamba unatuaibisha. Ila huyu baba Mkristo na mama Mkristo hawakuona aibu, ila wamesoma vitabu vilivyojaa kweli, wameizungumuza kweli, wameitangaza kweli kwa maneno, ila maisha wanayoishi hayaonyeshi hiyo kweli. Hapa ndio maana nasema kaeni ndani yangu. Tukitaka kutenda na kuishi kama Kristo ni lazima tukae ndani ya Kristo. Kwa hiyo juhudi ya kwanza sio kutafuta jina la Kikristo kwamba naitwa John, naitwa Andrea, haikusaidii. Juhudi ya kwanza ni kutafuta kuwa ndani ya Kristo. Na kuwa ndani ya Kristo ni kutafuta nguvu inayobadilisha maisha. Utakapopata hiyo nguvu inayobadilisha maisha, automatic utatenda kama Kristo alivyotenda. Nguvu ya kuchukia maovu na mivuto mibaya. Wakristo wanafanya biashara ziwe za nyama, ziwe za kupima mchele, lakini mizani yao imewekwa mawe fake. Wanatafuta faida. Mawe fake. Uongo mwingi kwenye biashara wanafanya. Kama ni maziwa, weka maji kwa wingi sana, inabaki rangi tu ya maziwa, ila maziwa yana maji. Halafu akienda kuuza anasema haya maziwa kama unavyoyaona ni ya ng'ombe wa kienyeji, ladha yake ni nzuri sana, yaani ukinywa huwezi kutamani kuyaacha. Kumbe amejaza maji, amejaza maji. Nilikutana na mmoja huko mjini, anasema alikuwa anauza mayai yaliyochemsha. Halo halo, mayai mayai yenye viini viwili. Ukienda kununua yai lina kiini kimoja, ila anasema yana viini vingapi? Viwili. Na Wakristo namo wamo, mayai mayai yana viini viwili, kumbe kiini. Kwa hiyo ili uwe kijana Mkristo wa kweli, Kristo anatakiwa kae ndani yako. Ili uwe msichana wa kweli, mvulana wa kweli, Mkristo, mama wa kweli na baba wa kweli, jambo la kwanza tunalopaswa kutafuta, Tukae katika vyumba vya kumtafuta Kristo akae ndani yetu, ili tutakapotoka katika ulimwengu, ulimwengu uvutwe na huyo Kristo anayekaa ndani yetu, maana watavutwa na maneno na matendo. Hao ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendako. Kwa hiyo muda haujatumika vizuri kukaa katika vyumba vyetu ili kutafuta nguvu. Hatujatambua tofauti kati ya kujua ukweli, kuongea ukweli na kutenda ukweli. Yaani tofauti kwa Wakristo ya kuijua kweli na kuitenda kweli haijaeleweka. Kuongea kweli na kuijua kweli wanaijua. Sikiliza, Wakristo wote wanajua kwamba haimpaswi Mkristo kunywa pombe. Acha wale wanaotafuta mapambo, usinywe kidogo, sijui ufanye usilewe, sijui. Ila ukweli Biblia inasema ole wake hata mpae ndugu yake. Kwani hawajui? Wanaijua kweli, wanaizungumza kweli, ila kutenda. Ninapozungumzia Wakristo wa madhehebu mbalimbali pia wanaondoka kwanza, wanaenda kunywa pombe, alafu wanapitia kanisani, alafu wanarudi. Kwa hiyo kuijua kweli na kutenda kweli ni tofauti. Wakristo hao hao ndio ukienda kwenye mipaka ndio wanaosogeza mashamba yao kwenye mipaka ya wenzao. Ugomvi kila siku. Amejifunza kweli, anaijua kweli, ila akifika kwenye mpaka anatamani na kwa jirani yake anasogea, mwaka huu hatua moja, mwaka kesho hatua moja. Bwana, mbona ulikuwa unaishia hapa? Hamna, ulikuwa umeangalia vibaya, nilikuwa naendelea mpaka hapa. Ukiangalia kutoka kule usawa, ng'ombe tu wakati zinalima zili. Watu wanakaa hawana amani kwenye mipaka yao, ila huyu mtu ni Mkristo, anajua kweli na jina lake ni la Kikristo. Sikiliza, Yesu anasema ndugu zangu ni wale wanaosikiliza kweli na kuitenda kweli. Hao ndio ndugu zangu, na hao ndio Wakristo wa kweli. Lakini pia ni wale ambao wamepata nguvu ya kumfanya Kristo akae ndani yao, na ili akae Kristo ndani yao wamepata muda wa kujitakasa na kuomba nguvu itokayo juu iweze kutawala maisha. Kwa hiyo ninawasihi kwa neema ya Mungu kwamba tukiwa hapa tutafute uwepo wa nguvu ya Kristo na uwepo wa Kristo katika maisha yetu, ambao utatufanya tukitoka hapa tukaishi, na kwa kuishi huko ulimwengu utavutwa. Sikiliza, tunasema kweli, tunagawa vitabu vilivyojaa kweli, tunatumia pesa nyingi kuandaa mikutano ya kwenda kuhubiri ukweli, na ninyi ni mashahidi. Lakini hatujatumia nguvu nyingi kutafuta kukaa kwenye chumba cha ndani kutafuta nguvu itakayofanya tutende ukweli, tuitende hiyo kweli. Tuko tayari kutoa pesa tukafanye mkutano kuihubiri kweli. Tuko tayari kwenda hata kufanya kazi za ziada ili tupate hela, tukanunue vitabu, tukaigawe kweli, ila hatuna muda wa kutumia kuitafuta hiyo kweli hapo Yerusalemu bila kutoka kwenye vyumba vyetu ili tukaitende. Tumuombe Mungu atusaidie katika jambo hili. Katika kitabu cha Mhubiri, Yesu atakapokuja atafanya mambo haya, kwa sababu wale ambao aliwaita wakajiita kwamba ni wafuasi wake, atakuja kuwapima wakati wa hukumu na kuhukumu. Na ndipo alipotambua Suleiman katika kitabu cha Mhubiri anasema, wewe kijana ufurahie ujana wako na moyo wako ukauchangamshe siku zote za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako. Yaani wewe fanya tu, lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni.
Kwa hiyo anachosema ataleta hukumuni ni nini? Ufunuo sura ya 22 mstari wa 12, hicho ndio anachokileta hukumuni. Tazama naja upesi na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Maana yake kila mtu kama alivyotenda, sio alivyozungumza tu, sio alivyoisoma kweli tu, sio alivyoielewa kweli tu, ila alivyoitenda ile kweli. Ninawahakikishia ya kwamba ulimwengu wa Kristo umejaa Wakristo ambao wanajua kweli na kuisema kweli, ila sio kutenda kweli. Sio kutenda kweli. Wanaisema kweli. Mtu mmoja alikuwa ananisimulia juzi, alikuwa anajifunza Biblia na mchungaji mmoja. Akamwambia, mimi naona kati yangu mimi na wewe kuna tofauti. Wewe ni mchungaji, unahubiri hivi na hivi na hivi, lakini Biblia inasema hivi na hivi na hivi. Kwa nini? Ina maana hili jambo hulijui? Akasema ninalijua. Sasa kwa nini hufanyi? Kwa nini usibadilike wewe mchungaji ukafanya hivi? Anasema ninajua huo ndio ukweli, ila nikibadilika watu hawatanielewa. Huyu anaijua kweli, si ndio? Huyu anasoma kweli, si ndio? Ila hatendi kweli. Ndio ni mchungaji, ila hatendi kweli. Kwa nini hatendi kweli? Eti watu wakimuona akitenda hiyo ambayo sasa ndio kweli hawatamuelewa, maana wao wamemzoea kama mchungaji wao katika mwelekeo huo, hata kama hauko sahihi, lakini na yeye anaendelea kuishi katika mwelekeo huu usio sahihi ili watu waendelee kumuelewa, lakini wanamuelewa katika isiyo kweli. Anasema watu najua wananifahamu, wananiheshimu, nimejenga jina kwa muda mrefu, sasa hivi hii ni kweli kabisa, ila nikifuata watu hawatanielewa. Sasa huyo ni mchungaji, ehe, washiriki wake. Ulimwengu wa Kristo wanaisoma kweli, wanaijua kweli, ila hawaitendi kweli. Yesu anapokuja anataka watu walioijua kweli, walioitenda kweli na kuihubiri kweli, ndio watakao kuwekwa katika ufalme wake. Kwa hivyo katika maisha ya kawaida, katika familia zetu, katika mitaa yetu, katika vitongoji vyetu tunavyoishi, katika miji yetu, tumuombe Mungu atusaidie hii kweli tunayoifahamu, hii kweli tunayozungumza ionekane katika maisha, ionekane kwa majirani, ionekane kwa marafiki, ionekane kazini, ionekane kila mahali. Watu watavutwa na watavutwa na wote watamwelekea Mungu kama Bwana, lakini na Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Yesu atakapokuja, hata hukumu hautaokolewa kwa sababu uliijua kweli, au kwa sababu uliisoma kweli, au kwa sababu uliizungumza kweli, ila walisikiao neno la Mungu na kulifanya, hao ndio ndugu zangu. Maneno haya yatusaidie tunapokuwepo katika mkutano huu, tuwe na muda wa kuingia katika chumba kuomba nguvu ya Kristo akae ndani yetu ili tutende mapenzi yake, na hayo yatatufanya tuwe hubiri kubwa na mashuhuda wakubwa katika ulimwengu. Maana anasema anatarajia na anategemea wale waliompokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao ndio waidhihirishe kweli katika ulimwengu. Kwa hiyo ulimwengu unasubiri watu wa kweli, walioipokea kweli, wanaoishi na kweli, ili waudhihirishie ulimwengu. Shida ni kwamba hawapo. Hawapo. Kwa nini hawapo? Kwa sababu aidha kutenda kweli ni gharama. Kutenda kweli ni gharama. Kuishi kwa kufanya kweli ni gharama. Kwa hiyo wengi wanataka mchanganyiko changanyiko tu, majina ni ya Kikristo sawa, ila maisha sio ya Kikristo. Ukienda mtaani ukimkuta Mkristo, anachoongea ndicho wanachoongea wasio wa Kristo. Anachotenda ndio kile kile, anachokula ndio kile kile, lugha ngumu ndio hiyo hiyo, hakuna tofauti. Yesu, kuja kwa Yesu mara ya pili kunahubiriwa, lakini ili injili ieleweke inapaswa kuhubiriwa na watu walioisoma kweli, walioijua kweli, wanaoishi kwa kutenda kweli. Na hili ndilo ombi letu, kwamba Mungu atusaidie kuwa hivyo. Na kama ndilo ombi lako, hebu punga mkono pamoja nami, simama tuweze kuomba. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Tumekuwa tukijiita kwa jina lako kwa muda mrefu. Mchana wa leo tumegundua mapungufu ndani yetu, ya kwamba tumekuwa tukiisoma kweli. Ni kweli tumeijua kweli, ni kweli tunaiongea kweli, lakini shida yetu na madhaifu ni kuitenda ile kweli, na nguvu ya kuitenda kweli haiko ndani yetu, iko kwako Mungu mkuu. Tunakuomba mchana wa leo utupatie nguvu, utupatie Roho wako Mtakatifu akae ndani yetu, abadilishe maisha yawe maisha ya kuijua kweli na kutenda kweli, ili ulimwengu ukajifunze kweli na ukakujue wewe kupitia maisha yetu. Tumefeli na kuanguka katika hili. Tunakuja mchana huu mbele zako, utupatie uwezo na kutusamehe na kutuosha kabisa dhambi hiyo, lakini utupatie uwezo wa kutenda mapenzi yako. Ndilo ombi letu kwa Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Bwana awabariki.